Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wasikilizaji wa El Olama FM. Kipekee tupende sana kuwashukuru uongozi wa El Olama FM kwa kuona kuna haja ya kupupia na kutafuta thawabu katika nyanja tofauti tofauti. Jambo hili ni jambo la kiibada. Hawakufanya kwa kutaka sifa, bali ni kwa kutaka thawabu na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaombea kheri, tunawaombea fanaka na kila la kheri liwafikie uongozi mzima na wafanyakazi wote, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Lakini pia kipekee tupende kuwaasa watu wa Makambako, uongozi na ujumla wa wafanyakazi wote, jamani, msikiti huu wa Mwembetogwa Masjid Taqwa tuna ujenzi. Kama utaguswa kwa namna yoyote ile, unaweza ukaja kwa namna yoyote ambayo unaweza ukaweza, kimawazo, kifikra, kivyovyote vile. Lakini nafasi hii sana tunamlenga mkurugenzi wa El Olama FM. Kama ukiweza fika, njoo utupe moyo, utupe nguvu kama hivi ulivyoweza kutufanyia. Lakini pia nipende kutoa udhuru kwa imamu wa msikiti huu Masjid Taqwa, Sheikh Tido Thabit Muhab, ilikuwa awe hapa azungumze nanyi wasikilizaji wa El Olama FM, lakini kutokana na dharura iliyo nje ya uwezo wake ameshindwa kuhudhuria. Kwa hivyo nawashukuru sana. Mimi ninayezungumza naitwa Hamisi Juma Hamisi, ndio katibu wa msikiti huu mkuu Masjid Taqwa Makambako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahafa minkum.